Okay, hii hapa ni Plus 255 Global Radio, tuko live right now na kubwa zaidi tuna ugeni kama kawaida yetu sisi huwa tuna ugeni bwana. Kila siku huwa tunatembelewa na right now tunao Miss Universe Tanzania ni top 5.
Yeah.
Na yes, top 5.
Top 5.
Na kubwa zaidi wamekuja hapa kuzungumza na sisi kwa sababu wao ni washindi na hii ni nyumba ya washindi, kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo tunakuwa nao. Kubwa zaidi kuwa na application ambayo inapatikana pale Google Play Store. Ni simple sana, nenda pale kasearch 255 iwe katika simu yako, alafu inakuwa ni mchongo mkubwa zaidi. Lakini unaweza pia ukatucheki katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama 255 Global Radio, ndio inakuwa mpango mzima zaidi. Lakini pia kuna namba za simu ambazo unaweza ukatupigia ya kwa yule ambaye labda anaona kuna tatizo la nini au labda pia kuna kitu anataka kuchangia, basi unapiga namba 0677 073384, unakometisha kinoma noma. Lakini pia kuna namba ya WhatsApp ya 0746 244255. Tuko hapa Diana Mkeu, Babuari the best, na mimi naitwa Darboy Official.
Ndio.
Karibuni sana katika ofisi za Plus 255 Global Radio.
Asante.
Nyinyi nikiwaona yani da. Yani nikiwaona nini yes, najaribu kutafuta
Yani kwa vimo ambavyo vimo humu ndani na wanaume walioko hapa nilionao mimi hao wawili, hakuna mtu ambaye anaweza akapata mahusiano humu ndani.
Vinaweza umesikia? Vinaweza ikawa ni viatu.
Inaweza kuwa ni viatu.
Viatu tu.
Si ukishughulia mbona umevaa
Hebu kwanza mimi nikuulize swali, a little bit of a question kwamba wewe dream guy wako unatamani awe na urefu wa namna gani?
Yani baby baby yule.
Oh, yeah, na 6 feet point 4.
Oh oh.
Yeah.
Yaani
Man! Darboy, aumo.
Yeah. Yani mimi sipo, lakini ninachokifanya ni kutafuta pesa, sawa, niwe na gari.
Humo. Ehe. Okay.
Atakuja. Hiyo 6 point ngapi anayosema itapatikana kwenye gari.
Atakuja.
By the way, namba moja ni yupi ambaye ndo namba moja? Ni wewe.
I am the one.
Okay, unaitwa nani na Watanzania sasa hivi wanakusikiliza? Kitu gani ambacho unawaambia kutokana na kile ambacho tunaita ushindi umeupata kutokana na Miss Universe?
Naitwa Shubila Stanton, mimi ni mshindi wa kwanza wa Miss Universe Tanzania, na ambacho nawaahidi Watanzania wenzangu wategemee mambo mazuri kutoka kwangu nitakapoenda kuwakilisha nchi yangu kwenye mashindano ya nje.
Okay.
Yeah.
Okay, kabla ya kuahidi, unafikiri kwamba kuna warembo wengi sana na kuna wengine wako nyuma yako. Unafikiri ni qualification gani ambazo wewe mwenyewe ukiziona unasema yes, I deserve to be the winner? Yaani ni vitu gani ambavyo unaona una vya ziada kuliko wenzio?
Kabisa.
Sasa hapo uwe mkweli, usinipindishie kwamba oh, we are all the same, no, I am lucky.
Yeah.
There's no lucky.
Yes.
Tell me, nini ambacho ni unique from you ambacho unajiamini wewe mwenyewe binafsi kwamba I deserve this chance?
She's beautiful.
Kitu ambacho kinanifanya mimi niwe tofauti, kwanza muonekano wangu. Yeah, hapa nimevaa viatu mrefu lakini hata kama nikivua, yani hamna ambaye ananizidi kwa urefu. Cha kwanza, cha pili nilivyo, I'm slim.
Okay.
Yeah, kinanipa sana confidence hicho kitu na naamini kwamba ni kigezo kimoja hapo ambacho kimenifanya niweze kushinda. And kingine na cha mwisho, I am confident. Yes.
Aya, confidence.
Wewe unawakilisha pande zipi?
Okay.
Za Dar es Salaam, nimetokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam eneo?
Kigamboni.
Kigamboni.
Mtoto wa
Kigamboni.
Nikajua ni Mbezi.
Kigamboni.
Au ulijua wapi? Buza.
Aya, by the way,
Eh?
kubeba namba moja na taji la Miss Universe kwa upande wako litakugharimu kwa kiasi gani? Yaani unahisi kuna mzigo gani mkubwa zaidi umeubeba?
Kwa kweli ni mzigo mkubwa sana kwa sababu kuiwakilisha nchi yangu kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Ni Watanzania wengi sana wanaoniangalia, like nimekuwa kioo cha jamii. Kwa kile kitu ambacho nakifanya kinakuwa reflected kwa Watanzania ambao wananiangalia. Kwa hiyo inabidi kwamba nijiweke vizuri kwamba hata mtu akiniona anajifunza kitu kupitia mimi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi utaishi maisha ya umisa, utaishi maisha yako. Unajua kuna yale maisha ambayo it is you. Tunakuta nyumbani umefunga kanga nini fresh. Kwa hiyo ugumu wake unakuwa ni kwamba you have to change completely.
Sasa hivi anakuwa kwenye tinted.
Au utakuwa wewe. Tutakuona wewe au tutaona Miss Universe.
Mtamwona Miss Universe. Yeah.
Wewe unakuwa tena haupo.
Okay. Hayupo. Kwa kuna namba za simu
Haya, asante lakini
Yeah.
zinafutwa. Kuna watu wanapunguzwa. I can see that.
Hiyo ni must. Hiyo ni lazima.
Ni
Au sio?
Mpaka sasa hivi kuna watu wakimpigia simu nadhani atakuwa hapokei
lazima, okay? No,
No,
kabisa.
I'm very busy.
no, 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 no.
Haya, tutarudi baadaye kwa ajili ya kupiga story na wewe.
Yeah, kweli.
Lakini namba 2, mshindi namba 2 pia.
She's not here. Kuna namba 3.
Okay.
Namba
Namba 3.
Okay, welcome.
3.
Namba 3 yani she's smiling all the way.
Yeah.
Oh, at least huyu sio
Yani
Hivi mshiriki namba 3, unahisi namba 1 na namba 2 wamekuzidi kitu gani?
mrefu sana kidogo. Wow.
Oh, wow. Straightforward. Eh?
Yes.
For the first one, kwa sababu ikija kwenye namba 2 na namba 3 naona hamna tofauti sana. Lakini namba 1 kama mimi nampenda Shubi.
Okay.
Napenda performance yake. Iko confidence kwenye stage.
Okay.
She can own the Eh?
Sio kwa vile amekuwa namba 1.
No, hapana. Kabla hata
Ungekuwa wewe ndo judge au tuseme angekuwa mtu mwingine ndo judge, ungetamani Shubi ashinde wewe uwe namba 2 au ungetaka wewe kuwa namba 1 Shubi awe namba 2? Honestly speaking.
Na Didi hapa ameongea ni ile kiuwanamke kabisa yani.
Yani nimekaa vizuri kabisa nasubiri jibu wenyewe litoke.
Hiyo kwa sababu it's subjectively. Obviously ningetaka pia nishinde.
Okay.
Okay. Na naambiwa kwamba ni ngumu sana mwanamke kumwelezea mwanamke mwenzake. Mwelezee mshindi namba 1.
Wow.
Mimi kama Shubi mwenyewe nakumbuka kabla hata tuko kambini tu nishaambia napenda anavyo tu kwenye mazoezi yale catwalk, the way anavyo walk.
Okay.
Her performance is really good.
Okay.
She's really confident kwenye stage.
Aya. Basi sawa, tutarudi tena kwako. Lakini namba 4 maana yake tumetoka namba 3 eh?
4.
Namba 4 na namba 5. Okay.
Ni wawili.
Wawili.
Wawili, wow.
Alafu mbona kama mapacha hivi?
Ina maana Dar Boy, labda kwa ushamba wangu mimi, namba 4 ni wawili. Ina maana vigezo vyao vinafanana.
Vinafanana.
Huenda tuwaulize wenyewe. Ilikuwaje mpaka Wawili, alafu ile point ambayo majaji wanasema nyinyi ni washindi namba 4, mlipokeaje?
Mkawa wawili?
Ndio inavyokuwaga hivyo siku zote, mnaitwa watano alafu wanaitwa watatu. Nyewe wawili mnaobaki mnakuwa wanne na watano. Yaani hamna mshindi wa nne, hamna mshindi wa tano, wote ni wanne na watano.
Watano.
Sio kwamba kuna mmoja labda ameonewa huruma.
I don't think kama hiyo ni sababu. It's just that hawataki kuweka iwe kwamba ujione kwamba wewe yeah, umewekwa tu top 5 but wewe ni less than the other people.
Ni inferior,
So.
Alafu Didi, yani fortunately nimekutana na type yangu hapa. Ambaye yupo katika ranki ya 4.
Yeah, at least. No, tumuulize. Your dream man anatakiwa na urefu gani?
It doesn't really matter as long as no,
Money.
Awe tu na pesa.
it's not, it's not about money really.
Okay.
It's not always about money. As long as No, as long as you're smart and you can keep a woman happy, that's all that matters.
Awe tu na gari.
Man.
Shit.
Oh.
Babu Ali, I see you.
Oh.
Aya, by the way, kuna story nyingi sana tutakuja kupiga hapo baadaye, lakini nataka nimuone wa namba 5. Namba 5 hivi tukigeuza ile pop, namba 5 si ndio wa kwanza? Au nakosea?
Inakuwa namba 2, sio?
Yule wa 5.
Hey, ukiambia nyuma geuka. Hey, anakuwa namba 1.
Anakuwa namba 1.
Anakuwa namba 1.
Hey.
Bidada, karibu pia katika studio za Plus 255 Global Radio. Kuna chochote ambacho labda
By the way, she's
Acha mambo yako bana Didi.
Nimependa umbo lake.
she's anaelezeka, anaelezeka.
Acheni bwana. Acheni mambo yenu bwana. Mimi nimemuita.
Alafu ujue mtu akisema acheni mambo yenu, ujue ana agenda binafsi. Means hapa baadaye anatafuta namba za simu ama mimi acheni bwana.
Aya, aya, aya. Unaitwa nani? Karibu sana.
Naitwa Lilian Erica, ni Miss Universe Tanzania 2017, 2018.
Okay.
Pia ni coordinator Miss Universe Tanzania, ndo nilikuwa nao all the way. Yep.
Wewe ulikuwa tangu kitambo na unafahamu hizi harakati. Maisha ya kuwa miss na ku interact na jamii. Hivi vitu viwili miss huwa mnatafsiri vipi katika vichwa vyenu?
Okay, first of all, nilisikia ulikuwa unaongelea masuala ya kwamba ukiwa Miss you are becoming totally different.
Ai.
Hiyo kitu mimi napingana nayo ya kwamba unatakiwa uchange, sijui delete number za huyu, unatakiwa, kwa sababu mimi as I've been Miss Universe, kwa wale wananijua kabla ya kuwa Miss Universe, sijabadilika in such a way, but I've changed my behavior. I'm working so hard. And yeah, those are the important part of being kuwa Miss as a Miss Universe, I could say. Lakini kwenye masuala ya kwamba unatakiwa ubadilike, uvae hivi, yani all the time unatakiwa uwe in a different class. I don't think that really matters. What matters is how you are keeping up to the society.
Okay,
Okay.
Yeah.
mimi natamani kufahamu. Unajua tumekuwa tumeona mashindano ya warembo mengi yamefanyika. Lakini obviously mtu akishashinda unakuta anatumikia miaka yake sijui miwili ya kuwa Miss, alafu there's nothing. Hakuna kitu kimefanyika.
Yaani anakuwa yupo kama hayupo.
Amuone yani. Anatoweka.
Yupo kama hayupo. Yaani kitu ambacho tutaona ni kwamba ameenda kwenye event, amepiga picha, kamaliza. Of course watafanya society charities, watafanya siku mbili wamemaliza. What is mwendelezo wa kuwa Miss? Unajua tunaona wanamuziki, tunaona wasanii, they are there always, wanafanya kazi, wanafanya hiki na hiki wako. Lakini Miss akishamaliza term yake imekwisha. What is it?
Okay. Kwa mimi, I would not speak about other people. I don't know their reasons.
Okay.
Lakini kwa kuongelea mimi, kwa watu wanaonijua tangu muda, they know how I've given back to my society. Giving back to my society ni kwamba nilirudi Kwenye Miss Universe kama mfanyakazi. Yaani nilikuwa bado sijavua taji, lakini nilikuwa mmoja kati ya waandaaji. Nimeandaa, nimeenda mikoani kipindi tunatafuta warembo, tumewapata, nimeingia nao kambini, I've been helping na training, yani kila kitu mpaka mshindi wa sasa hivi ni mimi ambaye nitakayemwandaa. Kwa hiyo that is the way I am giving back to the society.
Okay.
Yes.
Why Miss University?
Not Miss University, it's Miss Universe.
Universe. Okay.
Universe, yes, why?
I felt like kwangu mimi ni opportunity ya kuchange the whole system kwa sababu mimi nimeshinda mwaka 2017. Baada ya kushinda nimeenda Las Vegas, nimeona the whole tricks za kule ndani, jinsi watu wanavyokuwa. Nimeenda kwenye interviews, nimeenda kwenye preliminaries, nimeenda kwenye final, so I know everything concerning Miss Universe. Kwa hiyo I felt like hii ni opportunity ya kama kuja kuitumikia Miss Universe kwa Tanzania.
Okay, yani so swali langu lilikuwa lina maana kwamba yani kwa nini mmeamua kuanzisha mashindano hayo kwa namna yani what is malengo na nia, yani purpose, vision za kuanzisha.
Na nia, mnaona nini? Vision ni zipi?
Okay, Miss Universe Tanzania imeanza 2007 na mshindi ambaye ni Flaviana Matata. And then wakaja wakina Helen Dawson, wakaja wakina Jihen Dimachk, wakaja wakina Nelly Kamwelu. Ukija kuangalia kati ya hao warembo wote, they've been successful. That is due to the fact kwamba Miss Universe inawapa wasichana a platform ya kuwapa access ya mafanikio. Ukiwa Miss Universe, it's very easy for you. Ukiangalia Nuya Essence, anaitwa Helen Dawson, ana products. Ukiangalia Flaviana Matata alivyoshinda, amekuja Tanzania, I mean ameenda kawa mshindi wa sita, karudi kapata modeling agencies, kaenda, she's popping. So it's a platform, it's an opportunity, it's a platform that gives opportunity kwa warembo.
Okay,
Yeah.
Okay, sawa.
inaonekana.
Na pia tukiongelea swala hilo, sio kwamba anayekuwa mshindi ndio ambaye anapata hiyo platform tu. There is a girl called Sylvia Mkomwa ambaye alikuwa kipindi cha mwaka wangu, alikuwa kwenye top 10 finalist. Top 10 finalist ndio anaingia kambini, hakuplace top 5. Lakini that girl is doing wonders to the society.
Okay.
Na pia ni mtu ambaye anatembea ajitangaza kwamba mimi ni Miss Universe top 10 finalist. And she's doing wonders. That is because she's using the platform of Miss Universe.
Okay.
Yes.
Tulikuwa na wakati mzuri zaidi na Miss Universe Tanzania top 1, 3 mpaka 5, au sio?
Yes.
Simple tu tunasema top 5 ndio walikuwa hapa na tulikuwa tunapiga nao story tujue namna gani ambao walipita zile njia mpaka leo hii tunawaita ma queens. Na nimeona type yangu hapa. By the way, hii hapa ni special program kutoka Plus 255 Global Radio.
Umeona type yako?
Mimi ni Toda Boy, tulikuwa na Diana Mkeu lakini pia na Babu Ali the best. Kubwa zaidi kuwa na application ambayo inapatikana pale Google Play Store, nenda ka search 255 Global Radio iwe katika simu yako na kwa ni mpango mzima.
Yes.
Lakini pia Global App ndio mpango mkubwa zaidi kwa sababu ndani ya Global App unakutana na breaking news, lakini pia mziki,
Music, mahaba,
Yeah.
hadithi, vitu vingi sana unavikuta pale.
vyote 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 vyote.
Fanya kuipata kwenye Google Play Store kama unatumia simu aina Android, lakini pia kwa wale ambao wanatumia mfumo wa iOS unaikuta kwenye App Store. Unakuwa umetisha.
Lakini pia tufuatilie zaidi kupitia website ya www.globalradio.co.tz kwa habari, michezo, burudani pamoja na entertainment.
Tunasepa au sio?
Yeah.
Bye bye.
Yes, we sign out.